Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, wakati swala la Jonas Gerard Mkude likiripotiwa wiki hii kwamba ameomba radhi katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba na kwamba anajutia kitendo alichokifanya na yuko tayari kuweza kurejea katika kikosi. Usajili pia unaendelea na tetesi ni kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamejikita katika kutafuta mbadala wa kiungo huyo nungunungu katika dimba la kati la kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Sasa ukiachana na usajili wa Nigeria Junior Lokosa ambao tayari umeshakamilika, taarifa ni kwamba Simba imefikia sehemu nzuri kwenye dili lake na kiungo Mali, huyu namzungumzia ni Mousa Kone. Star huyo ambaye anakipiga kwenye klabu ya Stade Malien ya nchini humo anakuja special kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo Simba ipo kundi moja na Al Ahly ya Misri, El Merreikh ya Sudan pamoja na AS Vita ya nchini Kongo. Usajili wa mastaa ambao watacheza michuano ya CAF pekee unaendelea hadi Januari 31 ambapo Simba tayari imeshamalizana na Lokosa na sasa itamuongeza Kone kama mshindani wa nafasi ambayo anaicheza Jonas Gerard Mkude. Simba wanaamini kwamba kiwango cha Kone anaweza kuwa mshindani sahihi wa Mkude ambaye amesimamishwa kwa muda kutokana na sababu za kinidhamu. Mchakato wa kumtafutia kiungo huyo umeanza kuendeshwa kwa usiri mkubwa ndani ya Simba na wamepanga kuifanya kama surprise katika kikosi hicho pale ambapo dirisha la usajili kwa michuano ya kimataifa litafungwa hiyo siku ya Januari 31. Ukitizama Kone anaweza kucheza kikamilifu kama kiungo mkabaji na pia ana uwezo wa kushambulia, nafasi ambayo inaonekana kuwa na upungufu hasa tunapocheza ugenini katika mashindano haya ya kimataifa, alidokeza kiongozi mmoja katika klabu ya soka ya Simba. Unajua usajili wa Kone na kama tutafanya na wengine ni kuweka nguvu kwa ajili ya ligi ya mabingwa na wachezaji tutawapa mikataba mifupi kutokana na matakwa ya shirikisho la mpira barani Afrika maalumu kwa kipindi hichi cha corona. Taarifa pia ambayo imeripotiwa na Mwanaspoti ni kwamba Simba wapo katika mazungumzo na TFF kuongeza ama kuomba nafasi ya kuwatumia pia katika ligi na mashindano mengine ya ndani wachezaji ambao watawasajili kwa ajili ya mabingwa Afrika. Ndio maana bado hivi sasa hawajatangaza usajili wa Junior Lokosa. Mchezaji wa zamani wa Simba Ulimboka Mwakingwe alisema mpaka sasa Simba wamefikia uamuzi wa kutaka kumleta Kone. Basi kuna mambo ambayo ya kiufundi wameyaona kwake na akiongeza katika kikosi ataifanya timu kuwa bora katika eneo la katikati ambayo ndio silaha kubwa ya klabu ya Simba. Simba ambacho wanatakiwa kukifikiria wakati huu ni kufanya usajili wa ligi ya mabingwa Afrika ambapo kuna ushindani wa kweli na wachezaji wa maana wenye viwango vya juu na sio mashindano ya ndani ambayo timu yao ina kikosi cha kushindana na kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, alisema Ulimboka ambaye ni miongoni mwa mastaa wa zamani na wenye mapenzi makubwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa, Kone amezaliwa Desemba 19 mwaka 1990 na nafasi ambayo anacheza ni kiungo mkabaji au mshambuliaji, ambapo alianza kucheza soka la ushindani kunako 2014 katika timu ya AS Real Bamako na msimu wa 2014-15 akacheza timu nyingine inaitwa Masvez. Baada ya hapo 2016-17 akaenda Al Oruba na mwaka 17 18 alijiunga na Stade Malien ya pale nchini Kongo. Hii ndiyo profile kwa ufupi ya Kone Moussa huyu ambaye anatajwa kuja kuvivaa viatu vya Jonas Gerard Mkude. Kama nilivyokudokeza hapo mwanzo, kulikuwa na taarifa mwanzoni mwa wiki hii kwamba Jonas Gerard Mkude ameanza kuomba radhi na kutaka kurejea katika kikosi cha Simba baada ya michuano ya CHAN kumalizika na mapumziko haya ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo yamepewa takriban mwezi mmoja, kwamba yakiisha mapumziko haya basi aweze kurejea katika kikosi cha Simba. Na kuna baadhi ya posti ambazo zilikuwa zinazurura mitandaoni kwamba ni ujumbe ambao Jonas Gerard Mkude ameutuma kwenda kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba akiwataka waweze kuzungumzia mambo yake hayo ya kinidhamu, lakini pia kuweza kuomba radhi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi wakati ambapo Mkude yeye anaomba radhi, viongozi wa Simba wamejikita kutafuta mtu ambaye atakuja kuwa ni mbadala wa Jonas Gerald Mkude. Kama utakumbuka kipindi ambacho sakata la Mkude limejiri, alizungumza kocha wake ambaye alimuinua Mkude akiwa kocha msaidizi kipindi kile, namzungumzia Jamhuri Kihwelo Julio, na kueleza kwamba Mkude hatakaa Simba milele. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa kujipanga hivi sasa na walete mbadala wa Mkude ili Mkude aache kujiona kama yeye ni mwamba kwenye eneo ambalo anacheza, na ni kitu ambacho pengine viongozi wanaonekana kukifanyia kazi katika kipindi hichi ambacho Simba inakwenda katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, na kujaribu kutaka kufikia angalau rekodi yao ya kufika hatua ya robo finali. Kama uliutizama mchezo wa Platinum na Simba ambao ulifanyika kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ilionekana kutocheza vizuri katika eneo la kati, na aliyepangwa siku ile Said Hamis Ndemla sambamba na Erasto Nyoni wa kuweza kucomplement ule mfumo ambao mwalimu wa Platinum aliweza kuupanga. Ukiacha matokeo ambayo Simba aliyapata, lakini Simba ilionekana kustruggle kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza Said Hamis Ndemla mpaka mwalimu akaamua kuweza kufanya mabadiliko katika kipindi cha pili na kumtoa Said Hamis Ndemla. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, Jonas ni mchezaji muhimu sana kwa kikosi cha Simba, lakini pia ndio maana viongozi wanajaribu kutafuta mtu ambaye ana kaliba ya Jonas, mtu ambaye ana uwezo wa kucheza kiwango ambacho anacheza Jonas Gerald Mkude. Otherwise Simba inaweza ikastruggle kwenye eneo la kati. Hata kule kwenye michuano ya Mapinduzi tumeona scenario ikiwa ni hiyo hiyo kwamba eneo la katikati la Simba lilikuwa linapwaya, na ndio maana hata ule mchezo wa fainali ambao walikuwa wanacheza na watani zao wa jadi Yanga, Simba kawaida yake ni kuweka mpira chini na kupiga pasi fupi fupi, lakini kukosekana kwa baadhi ya nyota kama Jonas Gerald Mkude kwenye eneo la kati kukafanya Simba iweze kucheza aina ya mpira ambao waliita ni butubutu katika mchezo ule wa fainali ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo ukizungumzia ukubwa ama umuhimu wa Jonas Gerald Mkude katika kikosi cha Simba ni muhimu sana, lakini mambo ya kinidhamu ndivyo hivyo tena, hayana cha msalia mtume. Hata ingekuwa ni kocha mkuu kama hana nidhamu, basi nafasi yake inaweza kuchukuliwa na kupewa mtu mwingine. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo viongozi wajaribu kufanya, na kuna tetesi za nyota mwingine kutokea nchini Kongo ambaye yuko na timu ya taifa ya Kongo kwenye michuano ya CHAN. Huyu ni kinda mmoja ambaye alivaa jezi nambari 17, anajulikana kwa jina la Kivirie, na ni nyota ambaye anatajwa kuja pia kutaka kuvaa viatu vya Jonas Gerald Mkude katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na viongozi inatajwa kwamba wako kwenye mazungumzo na nyota huyo ambaye bado yuko kwenye michuano ya CHAN na alikuja hapa nchini Tanzania wakati nchi ya Kongo ilipocheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na aliupiga mwingi katika mchezo ule dhidi ya Tanzania. Nipe komenti yako, ungekuwa ni miongoni mwa viongozi wa Simba, ungeleta mchezaji mwingine kuziba nafasi ya Mkude au ungemsamehe Jonas Gerald Mkude? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.